Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Paul Chacha amebainisha serikali inaendelea kuboresha sekta hiyo ya mifugo kwa kuweka mazingira rafiki kwa maafisa hao, hivyo ni wajibu wao wa kuhakikisha wanakuwa chachu ya mageuzi chanya kwenye sekta hiyo. Amewataka wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanawapatia mafuta ya kutosha ili wasikwame katika shughuli zao za kila siku.
Kimsingi leo tulikuwa na zoezi la ugawaji wa pikipiki kwa maafisa mifugo ambao ni pikipiki 46. Tumejaribu kuzigawa katika halmashauri zote za mkoa wa Mwanza ambazo zinaunda mkoa wa Mwanza. Zoezi hili ni endelevu, bado kuna upungufu kidogo, lakini naamini tutakava tu muda si mrefu, kwa sababu tunaendelea kuhakikisha maafisa mifugo wote wanapata pikipiki na ambalo ndio jambo kubwa linawasili katika usafiri wakati wanatekeleza majukumu yao. Kwa hilo tutalitekeleza kwa dhati kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, ameamua kulivalia njuga. Naamini tatizo hilo la upungufu wa vitendea kazi kwa maana usafiri kwa ajili ya maafisa mifugo na wengine maafisa ugani litakwisha kabisa katika mkoa wetu wa Mwanza. Rai yangu ni kuvitumia vizuri vyombo hivyo kwa sababu ni rasilimali za serikali, waweze kufanya kazi kama ambavyo zinawahitaji wafanye. Lakini pia mkuu wa mkoa ameelekeza kwamba wahakikishe pia wakurugenzi wanawekea mafuta hao maafisa ugani, isiende kupakiwa huko, isifanye kazi ambayo imekusudiwa, ifanye kazi ambayo imekusudiwa.
Kwa upande wao, maafisa mifugo kutoka halmashauri mbalimbali wameishukuru serikali kwa kutoa pikipiki hizo na kueleza changamoto zao walizokuwa wakizipata.
Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kuweza kutusaidia kama sisi maafisa mifugo tutazitumia vizuri katika shughuli mbalimbali za extension. Pia tunaomba na kwa wale wenzetu ambao bado hawajapewa waweze kupewa vyombo hivi vya usafiri, kwa sababu bila vyombo hivi vya usafiri tunapata changamoto sana kuwafikia wafugaji. Kwa kuwa tumevipata, tutavitumia vizuri kwa ajili ya kuwafikia wafugaji kwa wakati tunapohitajika katika kazi.
Kubwa tunashukuru serikali kwa kutupatia hizi pikipiki. Kwa kweli tulikuwa tunashindwa kufanya kazi hasa kufika site maeneo ya kufanya kazi, lakini kwa kupata hivi vifaa tunashukuru sana serikali, tumeweza kutuona tutafanya kazi vizuri, kwa sababu tunaweza tukafika sehemu yoyote kwa ajili ya kufanya kazi zetu kwa vizuri zaidi, hasa kuwafikia wale walengwa upande wa kilimo na mifugo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupata hizi pikipiki. Kwa kweli awali hali haikuwa sio nzuri, kwa sababu nyinyi wenyewe mnafahamu mtaalamu bila kuwa na vitendea kazi kama pikipiki ni vigumu kufanya kazi kwa weledi zaidi, kwa sababu tunakosa vifaa hivi. Lakini kwa sababu tumepata vifaa hivi sasa, kwa kweli tutakwenda kufanya kazi na kazi itafanyika vizuri sana. Kama mimi kama mtaalamu wa mifugo nitaenda kuwahamasisha wenzangu hasa kutumia vizuri hivi vyombo ambavyo tumepewa kama serikali inavyotuongoza, kwamba vyombo hivi tumepatiwa, lakini lazima tuwe na uangalifu nao, hasa kutumia ili tusiweze kupata majanga mengine.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.